Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini tunazungumzia zaidi ya Facebook na Instagram? So katika video tatu, katika siku tatu zilizopita, nilipokea comment katika video zangu, watu wanauliza why unazungumzia zaidi Facebook na Instagram na kwa nini zaidi, kwani kuna kipi cha ziada ambacho kipo kwenye Facebook na Instagram tofauti na sehemu zingine? Why, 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 why? Zilikuwa ni nyingi sana of course. So nikasema hapana, let's say leo nita address leo tutaambia sababu tatu kwa nini tunazungumzia zaidi Facebook na Instagram. Kwa hiyo so hakikisha kama ni wewe ambao ndio ulitaka kujua zaidi kuhusiana na kwa nini tunazungumzia zaidi Facebook na Instagram. So hakikisha unachukua kalamu na karatasi ili kuweza kuaddress zaidi, upate kuelewa katika sababu nne ambazo tutaenda kushare na wewe kwa nini tunazungumzia zaidi Facebook na Instagram. Umeona? Lakini kabla yote, kabla sijaanza kuzungumzia sababu hizo nne, ningependa kwanza nijitambulishe ili upate kuelewa mimi ni nani na kwa nini unatakiwa kunisikiliza. Kwa majina naitwa Samir Ramadhani. Siku za karibuni natarajia kuanza kuwasaidia wajasiriamali kuweza kupata wateja mtandaoni kwa kupitia matangazo ya kulipia ya Facebook na Instagram. So katika video hii ya leo tutaenda kuzungumzia sababu tatu kwa nini Facebook na Instagram. Kwa nini tunazungumzia zaidi Facebook na Instagram? Na sababu zenyewe ni kama hizi zifuatazo, kama jinsi nitakavyoenda kushare na wewe, kama jinsi nitakavyoenda kuzungumzia na wewe hivi punde. Wewe unaangalia video hii. Sababu ya kwanza, gharama zake ni ndogo sana. Yaani gharama zake ni ndogo sana ukilinganisha na nani zingine. Kwa kutangaza kwa kupitia Facebook na Instagram, manake unaweza kuwafikia watu kwa gharama ndogo sana ambayo ni tofauti kwa kutumia na social media zingine. Kwa sababu kwa kutumia Facebook na Instagram unaweza kutangaza kuanzia na $1. Na kwa $1 manake ni kama 2300 na point, kitu kama hicho. Umeona? Na kwanza kwa address na kuweza kufikia walengwa wahusika wa changamoto ambao wanataka wanaotangazia wafikie, tangazo lako liwafikie. Umeona? Na hii ni tofauti na jinsi tunavyotumia social media zingine kama TV, radio na magazeti. Umeona? Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, teknolojia yake inakurahisishia wewe inarahisishia wewe kuwatarget wahusika wako vizuri. Yaani teknolojia yake inakurahisishia wewe kuwalenga watu wako vizuri. Umeona? Kwa hiyo tukija katika Facebook na Instagram, maanake ina teknolojia ambayo inakurahisishia wewe kuweza kuwa classify wateja wako, yani kuwachagua wateja wako ambao wewe unatakiwa wao wateja wako. Umeona? Kwa sifa ambao na wewe unazihitaji. Na kuna vitu vitatu ambao kwa unaviangalia, na vitu vyenyewe ni kama kuna demographic, kuna psychographic, alafu kuna geographic area. Tukizungumzia demographic tunamaanisha nini? Tukizungumzia demographic tunamaanisha taarifa za ule mhusika ambao unataka wewe tangazo lako limfikie. Yaani umri wake, jinsia yake, ameoa au hajaoa, na baadhi ya sifa zingine labda elimu yake na nini, taarifa zingine ambazo zinamhusu yeye. Sawa. Hapo ni kwa upande wa demographic. Na tukija kwenye psychographic, maana yake ni vile vitu ambavyo yeye anavipendelea. Unaona, anapenda labda ni mtu wa mpenzi wa movie au ni mtu wa mipira, ni michezo, yani vitu ambavyo yeye anavipendelea. Hapo ni kwa upande wa psychographic. Na tukija katika geographic area maana yake ni ile sehemu ambayo yeye anapatikana. Yaani anapatikana wapi, yaani sehemu gani ambayo yeye anapatikana. Umeona? Kwa hiyo maana yake kina sifa hizo, umeona? Umeona unaweza kuzitumia kwa target ya wahusika wako ambao unataka tangazo lako liwafikie. Na kwa kutumia hizo maana yake ukilinganisha na TV na radio, wao hizo sifa, hizo intelligence ambazo za kurahisishia wewe kwa target ya wahusika wako, wao hizo sifa wao hawana. Umeona? Yaani sifa hizo ambazo Facebook na Instagram wanazo, ukilinganisha na TV na radio, hizo sifa wao hawana. Umeona? Hiyo ni sababu ya pili. Na sababu ya tatu, watumiaji wake wanaongezeka takriban kila siku. Unaona, yani watumiaji wa Facebook na Instagram kwenye mitandao ya Facebook na Instagram maana yake wanaongezeka kila siku, hasa katika hili bara la Afrika. Sababu na kuongezeka kwa hiyo idadi ya watu maana yake inakurahisishia wewe kwa target ya wahusika wako vizuri na kuweza kuwafikia wahusika wako ambao wanataka wewe tangazo lako liwafikie. Umeona? Hiyo ni na hiyo ni tofauti na jinsi ya kutumia Facebook na kutumia TV, radio pamoja na magazeti. Hiyo ni sababu ya tatu. Na sababu ya nne na ya mwisho, ushindani wake ni mdogo sana. Kwa hiyo kwa kutumia Facebook na Instagram, manake hautakuwa na competition sana katika kurun ad kama jinsi ya kutumia Social media zingine labda TV, radio na magazeti. Umeona? Kwa maana yake inakurahisishia zaidi katika ushindani, maana ushindani wake wala na ushindani zaidi, alafu huku ushindani wake unakuwa ni mdogo. Umeona? Kwa sababu ndio hizo nne kama hizo tulivyoshare na wewe. Sema kwa kusummarize sababu nne kwa nini tunatakiwa zaidi kutumia Facebook na Instagram. Sababu ya kwanza tumezungumzia gharama zake ni ndogo sana, na sababu ya pili tukaja tukazungumzia teknolojia yake inakurahisishia wewe kulenga wahusika wako vizuri, na sababu ya tatu tukaja tukazungumzia watumiaji wake wanaongezeka takriban kila siku katika hizi nchi za Afrika, na pia sababu ya nne tukaja tukashare na wewe tukazungumzia ushindani wake ni mdogo sana. Na hizo ndio ilikuwa sababu kwa nini tunataka kutumia zaidi Facebook na Instagram. Kwa hiyo kama umependa video ya leo na utapenda tuje na video nyingine nzuri zaidi, hakikisha una comment na kulike katika channel yetu, na pia hakikisha una subscribe katika channel yetu na kubofya alama ya kengele ili usipitwe na baadhi ya video zingine ambazo tutakuja ku release. Na naomba kutuambia katika comment utapenda katika video zingine zijazo tukuzungumzie kitu topic gani hasa ambacho itakuwa interest na wewe. So hakikisha unafanya hivyo ili tuonane katika video ijayo na tuangalie katika comment miongoni mwa video ambayo topic ambayo tutakuwa tumependekeza tuweze kuaddress zaidi na uweze kubenefit na hiyo kitu ambacho nataka tuzungumzie. Kwa asante sana na tutaonana katika video ijayo.